Lakini ukienda Newala, Mzee Mkuchika na wenzake watakwambia korosho tamu ziko kwao. Mheshimiwa Rais, ni kweli wilaya ya Tandahimba ni moja kati ya wilaya ambayo inazalisha korosho nzuri, lakini nataka tu niwaambie, siku zote mmekuwa mkijiamini nyinyi ndio mna grade 1, na Pwani ilikuwa inaonekana miaka yote ndio haina grade nzuri. Mwaka huu Pwani wamefika grade 1 ya 96%. Kwa hiyo Katani na wenzake wajiandae, Pwani naye anakuja. Mheshimiwa Rais, kama alivyosema mbunge, mkoa wa Mtwara asilimia karibu 50 ya fedha za ruzuku za pembejeo za korosho zimekuja katika wilaya hii. Wilaya hii, mkoa mzima wa Mtwara, ruzuku waliopata ni thamani ya shilingi bilioni 100. Asilimia 50 ya ruzuku ya korosho iko katika wilaya hii ya Tandahimba. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa maamuzi uliyoyafanya ya kuwapatia wakulima wa Tandahimba ruzuku. Mheshimiwa Rais, hapa wamesajiliwa wakulima 114,000. Nataka nitumie nafasi hii wakulima, swala la kusajili na kuweka namba zenu za simu na kutoa idadi ya mikorosho, endeleeni kujisajili, toeni taarifa sahihi, msiogope. Hakuna TRA anayewafata wala hakuna kodi mnayochajiwa, kwa sababu shughuli za nyinyi kuzalisha, serikali inapata kodi kwenye mnyororo wa thamani kutokana na jasho lenu. Kwa hiyo nendeni mkajisajili, mtoe taarifa sahihi, idadi ya mikorosho yenu, ukubwa wa shamba lenu na wakulima wanaohudumia lile shamba. La tatu, Mheshimiwa Rais, katika bajeti ya mwaka huu kwenye eneo la umwagiliaji tunafanya mradi wa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwenye mabonde yaliyoko katika mkoa wa Mtwara na skimu zilizoko katika mkoa wa Mtwara. Ukiangalia upande wa Ruvuma, halmashauri wilaya ya Tandahimba tunazifanyia usanifu skimu 11 ambazo ni skimu ya Lipwale, Ng'apa, Nacha, Chumo, Chikango, Minongi na skimu alizozitaja ndugu yangu mbunge wa Tandahimba Katani. Nataka nimwahakikishie skimu ya Kitehu yenye ekari 189 mwaka huu inatangazwa na itapata mkandarasi katika mwaka huu wa fedha na itajengwa. Skimu ya Lienje yenye ekari 211 mwaka huu na yenyewe inatangazwa. Skimu ya Ng'apa yenye ekari 180 mwaka huu inatangazwa, na skimu ya Chiumo yenye ekari 500 mwaka huu inatangazwa. Kwa hiyo skimu zote hizi 4 mwaka huu zitajengwa, lakini skimu 11 zinafanyiwa upembuzi yakinifu ili mwaka wa fedha wa 24/25 zipatiwe wakandarasi. Mheshimiwa Rais, ninafahamu kuna changamoto moja hapa. Wakulima amejisajili ana mikorosho 100, 200, lakini anapewa salfa mfuko mmoja ama mfuko miwili. Nimemwambia mkurugenzi wa bodi ya korosho, kama kulikuwa na takwimu zisizokuwa sahihi, wakulima warudi kujisajili. Na viongozi wa vyama vikuu vya ushirika wako hapa, TANECU mwenyekiti yupo na meneja yupo. Mheshimiwa Rais, tumetangaza tenda kwa maelekezo yako hivi karibuni. Mkoa wa Mtwara na Lindi una AMCOS 600 na kidogo, karibu 700. Tumetangaza mezani za digitali 700, tumetangaza kompyuta 700. Kwa hiyo katika kituo cha AMCOS, mkulima atakapopeleka korosho zake ama ufuta wake ama mbaazi yake, atakapopima hatosubiri kuambiwa na meneja wa AMCOS kwamba ulipata kilo 6. Atapokea kwenye meseji ya simu yake pale pale kumwonyesha uzito ulioko pale na ubora wa mazao yake. Tumeshaitangaza hiyo tenda na sasa tunatafuta wakandarasi watakaoleta, lakini mfumo wa usajili unaunganishwa moja kwa moja kwenye AMCOS zao. Kwa hiyo sasa hivi unaposajiliwa taarifa zitakuwa kwenye AMCOS. Utaweza kuziona taarifa zako. Zoezi la usajili linaendelea. Niwaombe Nendeni mkajisajili. Hata mara ya kwanza kama ulitoa taarifa sio sahihi, sasa hivi katoe taarifa sahihi, hautokamatwa na polisi wala hutohukumiwa kwa kosa lolote. Nenda kajisajili upya. Mheshimiwa Rais, Tandahimba na maeneo ya korosho umeagiza mwaka huu kwamba korosho zote za mkoa wa Mtwara zisafiri kupitia bandari ya Mtwara. Lakini vile vile umetoa fedha, umetuagiza masuala ya kuuza korosho ghafi.